Mashaka Kapingo yuko hapa, mzee wa utopolo. Bana, umeiona timu yako?
Hey. Bana, mimi na Yanga yangu naangusha moja moja leo. Dondoka binuka we, naangusha moja moja leo mama, leo mama, leo leo mama, leo mama. Twakwinoma aye, twakwinoma aye, na Yanga yetu aye, twakwinoma aye.
Kwa kinoma ndo nini maana?
Twakwinoma ya tunakula la. Unakumbuka mchana pale nimekwambiaje pale? Nimekwambia huku Yanga kuna pila winome. Kwa hiyo pila winome nyewe mmeshuhudia. Yaani tulipotoka Tanzania kwa vibe ya kufa mtu ndo tunaporudi nayo. Na leo jamani, ile hoteli ambayo amefikia wale wachezaji leo tusamee jamani. Leo tunaenda kesha leo. Leo hatulali leo.
Ah bwana, mnaendaje kwenye hoteli?
Leo atatusamee, leo atatusamee.
Bwana wewe.
Kupitia Ayoma TV nikiwa kama rais wote Tanzania, nawaambia mashabiki wote tuliokuja huku Rwanda aka Kigali, siku ya leo hakuna kulala. Siku ya leo ni kwenda kukesha. Mivuvuzela kama yote, yani nakwambia vifilimbi kama vyote. Mivuvuzela kama yote. Mibunduki kama yote.
Tayari hiyo.
Naomba kafa nigee kombe langu.
Unasemaje?
Naomba kafa nigee kombe langu tafadhali.
Yaani hili mnaliita kombe lenu, ligi ya mabingwa ambayo inamilikiwa na Al Ahly.
Nasema hivi. Mpaka sasa hivi shajitenga, maziwa yako wapi? Maziwa yako wapi? Tui liko wapi? Mpaka sasa hivi shajitenga.
Maana gani kusema vitu vime
Kuna tui na maziwa.
Tui ni nani?
Tui wapo Zambia. Msiba Zambia, furaha Rwanda.
Wametoka sare ugenini 2-2.
Nasema kwa timu ile ya watoto wa Mudi, mimi niliwaangalia hata uendaji wao. Yaani unajua siku zote anakwambia je, siku zote anakwambia je. Unajua mtu anavyokwenda mwendo, unajua kabisa anaenda kufa huyu. Yaani ukiangalia ule mwendo tu, unaona yule anakwenda kwenda kufa. Alafu ukija upande wa pili, watu wanavyokwenda barabarani, unaona watu wanaenda kufanya sherehe hawa. Sasa watoto mama, timu zima ya watoto wa Mudi zimekwenda gari tatu kweli.
Kwani wale walikuwa wanaendaje wao?
Gari timu ya Yanga imeleta mashabiki kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam zimetoka gari 30. Ukija kujumlisha mikoa yote gari 80. Sasa katika gari hizo 80, na katika gari hizo 80 ndani ya watu, ndani ya gari zile watu wapo 40 40.
Gari 80 zimefika?
Sasa ukipiga gari 80 watu 40 40 ndani ya gari, unapata jawabu kwamba Yanga hii ni hatari. Kwa hiyo tumejitofautisha, watoto wako wapi? Wakubwa wako wapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, naenda kubaki mimi peke yangu. Mpaka sasa hivi nakwenda kubaki.
Kutokea wapi? Kutokea nyumbani?
Bwana, tunamwanza muuza juice. Azam FC yake mfunga madishi. Yupo nyumbani anatuma matembele. Biashara ishaisha yule shehe. Anakuja Singida Big Star, hana mwendo yule kaka.
Ah bwana wewe.
Hana mwendo yule.
Cheza na Future Jumapili na sisi kama Tanzania tunamwombea ashinde uwanja wa Chama.
Match mimi kwa kweli kusema kweli kupitia Ayoma TV nikiwa kama rais wote Tanzania, Mama Samia atanisamee bure. Maana Mama Samia alisema kwamba tunaomba tuungane kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa, tuungane kitu kimoja. Lakini kwa kweli kwa Pirali la Gamondi, kwanza mimi bwana naomba Mama Samia nisamee, mimi siwezi kuwaunga watoto wa Mudi mimi jamani mkono mimi jamani. Naomba jamani Mama Samia anisamee bure. Alafu kitu kingine, mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa timu. Kwa hiyo namuomba Mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, najua ana nia njema, lakini kuhusu hili naomba nisamee, siwezi kushangilia wanyama.
Yaani kuhusu hili la uzalendo.
Kuhusu kwa uzalendo.
Hutaki uzalendo wewe? Wewe hujaimba Tanzania Tanzania?
Mimi bwana.
Hujaimba Mungu ibariki wewe?
Mungu ibariki nembo kwenye timu ya taifa, lakini sio kwenye vilabu. Kuna msemo na kusema hata kwenye kitabu chetu cha dini, yani Wakristo tunasema kila punda atabeba, yani kila munu atabeba mzigo wake. Kila munu atabeba mzigo wake. Sasa mimi nishakuona wewe ushajitwisha roba la misumari, nije nilibebe mimi nataka matatizo. Na wakati mimi unaona nimeshajitwisha magodoro, naondoka nayo Iringa. Wewe umeshajitwisha miroba ya misumari kutoka kule Zambia kule. Uje mtwishe mimi unataka unitoboe mimi kichwa.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye mchezo huu wa marejeano pale nyumbani Dar es Salaam.
Na hizi salamu zitakuwa zimewafikia. Mechi ya kwanza tuliocheza na Djibouti kwake tulimlamba 2. Tulivyomkaribisha from to Tanzania tukamlamba kitu cha 5. Hey, kwa sasa imejirejea sasa kwa yule mwenye akili zake. Haina haja hata kuambiwa bwana unakumbuka mwenzako Djibouti alifanyaje? Haina haja hiyo. Kwa hiyo huyu na yeye tumemlamba kitu cha 2 ugenini huku Rwanda. Ingawa akakimbia kwake mibomu kule, huku tumekuja kumpiga mibomu ya mpira. Sasa tumemlamba na kitu, tunamkaribisha from to Tanzania. Kule nako achague mwenyewe. Ule ni uwanja machinjio baba. Makaburi yale. Achague akija Tanzania.
Nimzike kaburi la futi ngapi? Futi 5 kama wenzie, au niongeze zaidi kumchimbia aende chini zaidi, ama futi 7. Kwa hiyo huyu shehe kaisha shehe. Biashara imeshaisha huyu. Huyu hapa hapa. Tena ikiwezekana agaili tu kuja Tanzania. Maana pia masa nishamlamba mbili. Kwa pilani umemwona hapa na luka luka. Mpaka mpira unakwisha. Nimehesabu Yanga akapiga kona ngapi? 14. Yeye hajapiga kona hata moja. Yanga 14, Yanga kapiga kona 14. Yeye hajapiga kona hata moja. Ukija kwenye position, Yanga na position 132, yule na position 40. Ndugu yangu, ukija kwenye shoot off target, Yanga akapiga shoot off target 1878. Yeye hajapiga shoot off target, kapiga shoot off mbili. Why? Bwana, waambie wananchi wote wa Dar es Salaam, siku akitua hawa pale Tanzania, pale twende tukawapokee, alafu tunawapeleka kwenye shamba la bibi au Benjamin Mkapa ama kule Chamazi, alafu kwa tunaenda kumzika baba. Iko hivi, msiba Zambia, fly ipo za huku nani huku Rwanda huku Kigali. Tunaendelea kudemadema tamla ya. Bale pamoja sana. Tunaambia hivi, pira winome.